Na sababu ya huu ukombozi, lazima tukomboe Kenya kutoka unyakuzi wa mashamba. Hapa Naivasha, si shamba la Ndabibi alinyakua? Tumesema kukomboa Kenya hii kutoka kwa uporaji wa zile mali za umma. Amejaribu kuuza uwanja wetu wa JKIA. Hii KETRACO stima mnaona hapa alikuwa ameuza. Sasa nataka kuuza hata ile M-Pesa ile ninyi mnatumia hapa, Safaricom, ati anataka kuuza. Aende asiende? Ako anauza passport za Kenya, anauzia mamluki wa kule RSF Sudan, ako anauza vitambulisho zenu, na sasa ameanza kuuza vijana wa Kenya waende wauawe Urusi, vijana wa Kenya wanauawa Ukraine, vijana wa Kenya juzi amewapeleka Haiti wakarudi maiti. Sisi tumesema enough is, na sisi sote tumeungana kumwambia aende nyumbani. Mtatuunga mkono? Vijana mpo? Naivasha ma-Gen Z mpo? Sisi tumekuja kuambia sababu anawatafuta ninyi. Eti anawaletea ile pesa ya Nyota, eti anunue vijana wa Nakuru wampigie kura. Leo nataka niwaambie vijana wa Naivasha na Nakuru, wakileta pesa ya Nyota sio ya Ruto. Pesa ya Nyota ni ya Benki Kuu ya Dunia, ni yenu mkule, sawa sawa? Mchukue pesa, lakini zaidi mchukue vitambulisho, mchukue kura. Mwezi wa 3 tuko na mass voter registration. Mtachukua kura? Tumpeleke Kasongo nyumbani? Hata akileta nyota, Ruto bado ni one. Hata akuje na jua, Ruto ni one. Hata akuje na mwezi, Ruto ni one. Hebu nione one term, one term. Asanteni, Mungu awabariki.
Haya, asante. Harambee! Nataka tuelewane. Weka hivyo mbango chini.